Kila linapochomoza alfajiri, man shakka alfajru illa wa yunadi ya ibna adama ana khalqun jadid wa ala amalika shahid fatazawwad minni fa inni idha madaitu lan a'uda ila yaum alqiyama. Yani hakuna siku inayochomoza alfajiri isipokuwa alfajiri kama ile inamwita mtu kwa jina lake, ya ibna Adam, ewe fulani katika wana wa Adam, ana khalqun jadid, mimi ni kiumbe mpya. Siku yoyote inakuja na maneno hayo. Kila tunapoamka alfajiri, siku inatuita ana khalqun jadidun, mimi ni kiumbe mpya kwako. Hata kama utaniita Ijumaa, lakini Ijumaa mimi ni mpya kwako, sio ile iliyopita wala sio itakayokukuta mbele. Ana khalqun jadidun, mimi nimekuja mpya. Wa ala amalika shahidun, na nimekuja kushuhudia unafanya nini. Fatazawwad minni, nitumie vyema. Fa inni idha madait, kwa sababu mimi nikipita, lan auda, sitorudi tena. Usitarajie kwamba mimi siku nitarudi tena katika siku za mbele. Tukimalizana ndani ya masaa 24 basi hatuonani tena ila yaumi alqiyama, tutakutana siku ya Kiyama kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa moja kati ya kazi mbili, ili nikusaidie kwa sababu wewe ulinitumia vyema, au nikuangamize kwa sababu ulinitumia vibaya. Huu ni ujumbe tunaupata kutoka katika kila siku kutokea katika maneno ya al-Imam Al-Hasan al-Basri. Tunamuomba Mwenyezi Mungu atujalie sisi ni katika watu wenye kuzitumia vizuri siku zao. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika umuhimu huo, kuna dua yake ilikuwa akisikika kila siku akimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alikuwa akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma ij'al khaira yaumi akhirahu, na kuomba Mwenyezi Mungu ifanye bora katika siku zangu mwisho wa ile siku, wa khaira amali, na bora ya matendo yangu khawatimahu, miisho yake, wa khaira ayami, na ifanye bora ya masiku zangu yote nitakayoishi hapa ulimwenguni. Na nikukumbushe kama nilivyosema mwanzo, kila mtu anakuja kwa idadi maalumu ya